Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati hapo jana kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho aking'aa kwenye usiku wa utoaji wa tuzo za shirikisho la mpira barani Afrika CAF baada ya kujinyakulia tuzo ya goli bora la mwaka, klabu ya Simba hii leo wameona wasikae kimya, waendeleze furaha ambayo waliweza kuipata hapo jana usiku, waiendeleze kwa siku hii ya leo. Ikumbukwe goli la Sakho ambalo limemfanya ashinde tuzo hiyo ni lile ambalo alilifunga dhidi ya timu ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na Sakho mwenyewe akasema, "Asanteni wa Tanzania, asanteni mashabiki wa Simba, asanteni wachezaji wote, nimefurahi sana." Hiyo ilikuwa ni kauli ya Pape Ousmane Sakho. Sasa hii leo baada ya tetesi kuwa nyingi kuhusiana na usajili, klabu ya Simba imefanikiwa kuinasa saini ya mlinzi wa kati MOHAMED OUATTARA kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudani kwa mkataba wa miaka 2. Ouattara mwenye umri wa miaka 23 ambaye huyu ni raia wa Ivory Coast ni miongoni mwa chaguo la kocha Zoran Maki ambaye wamewahi kufanya kazi pamoja nchini Sudani katika klabu ya Al Hilal. Lakini sasa tayari Ouattara ameshajiunga na kikosi nchini Misri kinachoendelea na kambi ya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya 2022-23. MOHAMED OUATTARA ni mlinzi mwenye uzoefu wa soka la Afrika akiwa tayari ameshachezea Wydad Athletic Club ya pale nchini Morocco. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo ya usajili wa MOHAMED OUATTARA ndani ya klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaendelea kukuwekea hapa.